Na mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine ambao tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa, na hii ni issue ambayo imeweza kuibuka hivi sasa, na tumekuwa tukiona bwana Gigy Money na Diamond Platnumz wamekuwa katika quarrels kwa kipindi cha muda mrefu, na ugomvi wao bwana umekuwa ukitokea mara kadha wa kadha, na hii ni kutokana kwamba kila mmoja kama vile amkubali tu mwenzie automatically na vitu kama hizo, so ikawa imesababisha wao bwana kujikuta anaingia kwenye ugomvi mara nyingi, lakini kwa hivi sasa ni kama imekuwa tofauti hivi baada ya Gigy Money bwana kuweza kuona kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz na kuamua kuweka wazi ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo ana appreciate ambavyo anafanya na vitu kama hivyo. Na hii ni baada ya kuweza kuweka wazi bwana kwamba siku ya tarehe 20 mwezi wa 3 2028 2025 pale Masaki au Sobana Superdome kutakuwa kuna iftari ambayo inaitwa Wasafi Iftari, ambayo hii itaweza kufanyika pale na watu wataweza kula na kuweza kufurahia kuweza kufungua katika siku hiyo ya tarehe 20 mwezi wa 3. So kitu hichi of course kimeweza kumfurahisha sana Gigy Money kiasi cha kwamba ameweza kucomment hapa chini na kuweza kuandika kitu hichi kwamba no matter what you got nice heart ever, akaweka na emoji fulani ya kopa. Lakini pia kuna mmoja wako ambaye alipita hapa akaweza kuweka wazi ya kwamba watu wanashindwa kunishukuru mimi ambaye nimekupa wazo la kufuturisha, bila mimi wangekuwa wangeambulia presi pale tu. Umeona, kumbe Diamond Platnumz alivyodai kwamba anataka kuongea na waandishi wa habari na akaweza kuahirisha hiyo, basi ilikuwa ni issue tu ya kuweza kuongea, lakini Mwijaku inaonekana kama vile ataweza kuweka chombeza kwamba kwa nini asiweze kufuturisha pia na vitu kama hivyo. So imekuwa ni issue ambayo imeweza kushtusha sana watu kwa kitu ambacho amefanya Diamond Platnumz kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ana moyo wa kiutofauti kwelikweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better.